الحمد لله، الحمد لله المنعم علينا بأنواع العطاء والإحسان، الكريم المعين الذي إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان. أحمده سبحانه وتعالى من إله كريم الذي هو كل يوم في شأن، وأشكره أن جعلنا من أمة سيدنا محمد سيد الإنس والجان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا بها من هول النيران، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي أرسله إلى كافة الخلق العجم والألوان. اللهم صل وسلم على هذا النبي الممجد والرسول العظيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تعالى: ولتكن منكم أمة يدعون للخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. أما بعد، أما بعد ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwombezi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba zake. Ama ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ninakuhusieni, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza yale yote ambayo ametuamrisha na kuyaacha yale yote ambayo ametukataza. Tukifanya hivyo ndiyo itakuwa tumemcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki ya kumcha, na itakuwa tutapata salama na amani hapa duniani na kesho akhera, kwa kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ndugu zangu Waislamu, ama hotuba yetu ya leo tutaelezea insha Allah katika jambo adhimu kabisa, jambo ambalo leo hii katika umma tulisahau nalo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba waltakum minkum umma yad'una lilkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba na kipatikana miongoni mwa nyinyi Waislamu kikundi ambacho kazi ya kundi hii itakuwa kazi yake ni kuwalingania watu katika mambo ya kheri na kuamrisha mema na kukataza maovu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wanaofanya hivyo basi hao watakuwa ni wale ambao waliofaulu. Ama ndugu zangu Waislamu, sasa hivi kazi ya kuamrishana, kukumbushana katika mambo mema na kukatazana katika mambo machafu ni jambo ambalo limekuwa gumu sana katika zama hizi. Zama hizi mtu anamuona mwenzake anafanya mabaya, kumwendea, kumkumbusha, kumweleza, anakuwa anaogopa au anamuonea aibu, anaamua apite njia shortcut katika njia ya kumsengenya. Tufahamu ya kwamba tukifanya hivi itakuwa tumefanya dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba hakika dhambi ya kusengenya ni kubwa zaidi kuliko dhambi ya yule mtu mwenye kuzini. Mtume akasema ya kwamba kwani mtu mwenye kuzini akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe dhambi. Lakini mtu mwenye kusengenya Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumsamehe mpaka sharti amuombe msamaha yule ambaye aliyemsengenya, ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala naye amsamehe. Kwa ndugu zangu wa Kiislamu, ni lazima kwa kila aliye Muislamu lazima awe ni mwenye kuamrishana, kukumbusha mema na kukatazana maovu. Ikiwa katika familia zetu kwanza tuziamrishe katika kutenda yale Allah subhanahu wa ta'ala anayoridhia, na vile vile tujitahidi katika kuwakataza katika kutowafanya yale Allah subhanahu wa ta'ala anayoyachukia. Tukifanya hivyo tutaingia katika ule ubora ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametusifu ndani ya Qur'ani pale aliposema tena ya kwamba kuntum khaira umma, kwamba nyinyi mmekuwa umma bora. Kwa sababu gani? Ukhrijat linnas, nyinyi mmetolewa kwa ajili ya watu. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ubora ambao uliofanya kwamba sisi umma bora ni ile kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu.
Jambo hili ndilo ambalo lilofanya ummati huu kuwa ni umma bora. Kwa maana hiyo sasa, mimi na wewe lazima kazi hii tuifanye, tuhakikishe tuifanye katika kuamrisha mema na kukatazana maovu katika sehemu yote ile. Warawa Anas bin Malik radhiallahu anhu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas bin Malik amwelezi Allah subhanahu wa ta'ala, anasema kwamba annahu qala, hakika amesema Annabi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya kwamba inna minan nasi nasa, hakika kuna katika watu watu mafatihu lilkhairi, watu hao wao ni funguo za khairi, maghaliku lisharri, na watu hao ni wenye kuyazuia mambo ya shari. Wa inna minan nasa, na hakika kuna katika watu unasa ni watu, mafatihu lisharri, watu hao ndio funguo za shari, maghaliku lilkhairi, na watu hawa ni wenye kuzuia mambo ya khairi. Mtume akasema fatuba liman ja'ala Allahu, basi hongera iliyoje kwa yule ambaye amemjalia Allah subhanahu wa ta'ala mafatiha alkhairi, kwamba yeye ndio funguo ya khairi, ala yadaihi, ipo katika miliki yake. Wa wailun, na Mtume akasema na adhabu kali, liman ja'ala Allahu mafatihu sharri ala yadaihi, kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atakajalia kwamba funguo ya shari ipo katika miliki yake, yani yeye akawa kazi yake ni kuamrisha watu shari, katika khairi hayupo. Yani Mtume anakusudia alladhi ya'muru bil ma'ruf, ama yule ambaye anaamrisha watu mema, wa yanha 'anil munkar, na anakataza watu kufanya mambo maovu, fa huwa mafatihu lilkhairi, basi mtu huyo atakuwa ni katika funguo ya khairi, wa maghaliqu lisharri, na atakuwa ni katika kufuli la kufunga mambo ya shari. Wa huwa mu'minun, na yeye atakuwa ni mu'min, kama qala Allah ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema atakuwa kwamba walmu'minuna walmu'minat, na waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao ni marafiki kwa baadhi ya wengine. Kwa sababu gani? Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, kwa sababu wao wanaamrishana mambo mema na wanakatazana katika mambo yale Allah subhanahu wa ta'ala anayoyachukia. Mtume akaendelea kusema fa amma alladhi ya'muru bil munkar, na ama yule ambaye anayeamrisha mambo maovu, wa yanha 'anil ma'ruf, na anakataza watu kufanya mambo mema, fa huwa min alamati almunafiqin, basi mtu huyo atakuwa, watu hao watakuwa ni katika miongoni mwa alama za watu wanafiki, kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu tukufu ya kwamba almunafiquna walmunafiqat ba'dhuhum min ba'd, na kwamba Allah asema kwamba almunafiquna, wanafiki wa kiume, walmunafiqatu, na wanafiki wa kike, ba'dhuhum min ba'd, baadhi yao kwa wengine, ya'muruna bil munkar, wa kazi yao ni kuamrishana katika yale mambo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyachukia, wa yanhauna 'anil ma'ruf, na kazi yao ni kukatazana katika yale mambo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyaridhia. Ama ndugu zangu Waislamu, tumeona kumbe ikiwa wewe utaacha kuamrisha mema, ikiwa kazi yako ni kuhamasisha watu katika kufanya yale mambo mabaya, watu wanafanya mambo ya kheri, wewe itakuwa ni sababu ya kuingiza pale chokochoko mpaka jambo la kheri lile watu wasilifanye, basi itakuwa wewe ni katika wale wanafiki. Na kama umekuwa mtu mnafiki ni mtu mbaya sana, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, ya kwamba hakika wanafiki watakuwa katika shimo chini kabisa, katika daraja chini ya moto siku ya Kiyama. Kama ndugu zangu Waislamu, basi ni wajibu kwangu mimi na nyinyi mnasikiliza katika kutekeleza katika jambo hili la kuamrisha mema na kukatazana maovu, ili tupate ule ubora Allah subhanahu wa ta'ala aliyokusifu ndani ya Qur'ani ya kutuambia kwamba sisi ni umma bora. Lakini bila hivyo hatuwezi kupata ubora huu, ndugu zangu Waislamu. Kwa maana hiyo ni wajibu mimi na wewe lazima tuhakikishe tunaamrishana mema katika kila mahali tunapokwenda, ili tuipate salama ya Allah subhanahu wa ta'ala. Warawa an Qatadatu, na vile vile imekuwa kutoka kwa Qatadatu asema kwamba anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, atan nabii sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema wa huwa yawmaidhin bi Makkah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa katika mji wa Makkah. Faqala, yule mtu akasema ya kwamba anta alladhi tazumu annaka rasulullah, wewe ndiye ambaye unadai kwamba wewe ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala na'am, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo. Qala, yule mtu akasema fa ayul a'mal, ni amali ipi ahabu ila Allah ta'ala.